Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa azimi sultanik. Ndugu zangu katika iman na wengineo mnanisikiliza katika Africa TV na kuangalia Africa TV, narudisheni tena katika vipindi vyetu vinavyohusu swala, asrari sala. Leo katika wakati huu tuna kipindi vile vile cha badala ya kutaja vingine vilivyopita katika arkani swala, tukataja sharti za swala, tukataja sunani za swala. Basi sasa hivi tunaingia kwenye yale ambayo ni makuruhati katika swala, yani mtu anayafanya nayo ayaelewe kwamba ni makruhu. Moja katika makruhati swala ambayo hayapendwi na makruhu ni lile jambo ambalo sheria huwa halipendi ulifanye, ingawa hupati dhambi kwa hilo na pengine labda halitengui swala yako, lakini linakuwa ni makruhu katika swala. Mojawapo katika makruhu katika swala ni mtu kupenda vidole kuviweka pamoja kama nyavu vile, inaambiwa inaitwa tashbiki, kuvifunga vidole katika nyavu, kama vile kuweka vidole namna hii uko ndani ya swala, mara umeweka vidole hivi. Hii ni katika makruhati ya mtu anayeswali. Katika makruhu mtu akiswali hatakiwi ayafanye vile vile, mara wachanua vidole wavichangua huku na vile, ambavyo vitu hivi vinakukosesha khushu, unyenyekevu, wakati kunyenyekea katika kitu cha msingi sana na kutulizana ndani ya swala ni katika makruhu vile vile. Pia katika makruhat katika swala ni mtu kuwa anapenda kuangalia juu, yani yeye anaswali lakini anaangalia juu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja asema, la yantahiyanna aqwamun yarfauna ru'usahum au yarfauna ru'usahum ila samaa au la tarji'u ilayhim, yani wakome kabisa watu wanaoinua vichwa vyao wakati wa swala wakawa wanainua juu, au kwamba macho yao hayatarudi tena lau kama wainua macho yao juu. Hii ni katika makruh, katika makruhati ambayo hayatakiwi ndani ya swala mtu kushughulika na vitu vya namna hiyo. Au mtu ambaye anapenda yuko ndani ya swala lakini mara amejichezea hapa, mara ajiangalie. Wako watu wengine saa nyingine wanaweza wakafanya ndani ya swala, ajiona sijui amependeza vipi, mara ashikeshike koti, mara ashikeshike sijui nguo. Hizi ni katika makruhati swala, pia nazo ni kuzihadhari nazo, watu wasiingie katika makruha. Ingawa swala haibatiliki, lakini vile vile ni katika vitu ambavyo ni makruhu. Katika makruhat ndani ya swala ambayo watu wamekatazwa, mtu kama umesikia habari unaumwa na choo kikubwa au choo kidogo, bora ende chooni kwanza. Lakini mtu asema nataka niwahi jamaa ili niweze kuwahi jamaa ni swali, hali ya kuwa ana swali ana mudafaat al-akhbathaini, yani anavutana na vyoo aina mbili, choo kikubwa na choo kidogo. Hizi ni katika makruhati ambazo zinapatikana katika swala, Hatakiwi mtu awe hivyo. Ingia swala ukiwa uko vizuri, kwa sababu ukiwa waingia ndani ya swala hali ya kuwa unavutana na hali ya choo kikubwa au kidogo, ina maana kwamba hutakuwa na unyenyekevu. Utakuwa mara ukae hivi, mara ujivute hivi na vile. Kwa hiyo katika makruhati swala. Vile vile katika ambayo ni makruhu katika swala ni mtu kupenda kujishika kiuno. Mtu anajipelekea mkono, anajiweka sijui mwasema kujishika kizungu au kujishika kiuno, ni katika makruhati swala. Vile vile haionyeshi kwamba unakuwa na khushui ndani ya swala. Katika makruhu ambayo haipendezi katika swala kwa mtu kama imamu, anaanza na raka ya kwanza anaswali na anasoma sura fupi, lakini rakaa katika zile jaharia anasoma sura ndefu zaidi. Hizi vile vile ni katika makruhati ambazo zinapatikana wakati wa swala. Halafu katika makruhati yale ambayo pia hayapendezi katika swala, kuistikbalu nar, kuelekea moto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadhari na hata na ibada za wale ambao si katika sisi wanaoabudu moto, basi ikawa una swali umeuelekea moto. Pamoja na kwamba kila amal zinapatikana kwa nia, lakini isije ikawa katika kuelekea vile ni katika kujifananisha na hao, pia ni katika makruhati ambayo ni makruh katika sala. Pia katika makruhati ndani ya swala ni mtu uko ndani ya swala ukawa wakati wa kusujudi unasujudi unaiachia mikono, kama unailaza mikono kama vile anavyolaza mbwa. Mnajua mbwa wakati anapojinyosha anavyolaza, anavyokaa mikono yake, ile pia haipendezi, kwa sababu umejifananisha na mnyama ambaye hata katika sheria hapendwi na sheria. Ni katika makruhati katika swala. Pia pamoja na hili kuna kitu cha msingi ambacho nataka kuwatanabahisha yani watu wanaokuja katika msikiti wakati wa kuswali, ambalo ni la msingi sana, katika ambayo ni ya msingi. Mtu amekuja kwenye swala, amemkuta imamu anaswali. Sasa kuna watu wengine sijui ni fikihi ya kivipi, au ni kutokujua, au ni kutokaa kwenye darasa. Utakuta amemkuta imamu amesujudi, hamfuati kwenye kusujudi, amsubiri mpaka pengine akae kwenye rakaa, kwenye tahiyatu, amfuate kwenye tahiyatu. Utakuta mtu amesimama tu anamgoja imamu amalize vitu vyote hivyo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili nalitanabahisha sababu linaonekana katika misikiti mingi sana. Mtu ameingia amemkuta imamu tayari yuko katika vitendo, na imamu inama juila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Na mtu anakuja, utakuta amekuja pengine saa nyingine amekuja pia mbio eti kwa kuwahi imamu, lakini akimkuta yuko kwenye kusujudi hamfuati. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma adraktum fasallu wama fatakum faatimu, chochote mtakachokikuta nyinyi swalini, yani mumfuate imamu, na kile ambacho kilichowafutu mtakitimiza. Nalo hili ni jambo la msingi sana la watu ambao wanaingia ndani ya swala. Wewe ukimkuta imamu amesujudi, wewe mfuate kwenye sijda yake. Umemkuta yuko wapi, wewe mfuate, kwa sababu wewe unachohesabu, unahesabu, je, ulimkuta amerukui, hiyo umeikuta rakaa, au umemkuta amesujudi na hukuipata rakaa. Lakini sio kwamba umngoje mpaka amalize vitu vyote imamu ndio sasa useme sasa hivi yuko kwenye tahiyatu, labda ndio nimfuate imamu. Watu wengi tunawaona wanafanya hivyo, ambalo hili ni kosa, na yote ni watu kuwa mbali na darasa za kisheria. Katika makruhati ya swala ni mengi sana ambao wametaja wanachuoni kwamba miongoni mwa makruhati, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaswali na Ibn Abbas radhiallahu anhu, anaswali naye, basi ikawa Ibn Abbas kazi yake yeye anakunjua vidole, anachezea vidole, almuhimu ana haraka nyingi. Wakati nazo hizi harakati ambazo hazina msingi zinakufanya hui katika khushu. Watu wahadhari pia, hizi ni katika makruh za swala. Pia ndugu zangu katika imani, swala ni jambo ambalo au ni nguzo ambayo ni ya msingi sana, ambayo inampa mtu malezi na kwamba yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajilinde awe saa zote ana itidali. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, i'tadilu fi sujud wala yabsut ahadukum dhira'aihi inbisata alkalbi. Yani jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadhari ndani ya swala, yani hata kujifananisha pia na wanyama jinsi wanavyofanya harakati zao pia ni katika makruhu ya swala. Katika makruhu hati ya swala, mtu kupenda kufumba fumba macho hali ya kuwa tulia katika hali moja, sio kila saa unafumba macho, unafumbua macho, wafinya finya macho na wala huna dharura yoyote. Haya vile vile ni katika makruhu ya swala. Katika ambayo ni makruhati katika swala, kusinzia. Kuna mtu mwingine anaswali huku anasinzia, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia mtu akamwambia, ikiwa una manake kusinzia huwezi kujua ndani ya kusinzia, waweza ukajitukana mwenyewe, unaswali huku wasinzia, kumbe wasema maneno ambayo sio, au wasema vitu vingine. Hasa yuko mtu ambaye alikuwa akiswali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuswali hali ya kuwa unasinzia ni makuruhu. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza na kukataza kwamba mtu ambaye anasinzia ndani ya swala basi bora apumzike, alale, falyarqud, alale kidogo kupumzika, halafu ndio aje aswali kwa ajili ili awe na khushu ndani ya swala. Kwa hiyo kusinzia ni moja katika jambo ambalo linakuwa ni makuruhu ndani ya swala. Na mnajua mtu akisinzia, kuna usingizi mwingine anaosinzia anaweza akapoteza mwelekeo vile vile, akasema maneno ambayo sio. Haya yote ni kuyahadhari, kwa sababu wanachuoni wameyaeleza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahadharisha, ili swala zetu ziwe zina khushu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, muwe makini wakati mkiifanya swala, kwa sababu swala inahitaji khushu, swala inahitaji utulivu. Khushu maana yake ni unyenyekevu. Swala inahitaji tumaanina, swala inahitaji kuelekea kwa Allah, hali ya kuwa wewe waona kwamba uko ndani ya maombi na uko ndani ya utekelezaji, na Allah atakukubalia swala yako. Usitoke ndani ya swala kama wewe umekuwa ni mpuuzi. Na vile vile katika makruhati ya swala ni kuswali ikawa moyo wako uko mbali na ndani ya ibada hiyo. Katika kipindi chengine tutaendelea insha Allah, na hapa tuishie katika hii kipengele hiki cha makruhati. Tutakuja kuonana tena kwenye kipindi chengine. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah.